Je peux? Eh ben, nous avons des fans, nous avons des gens derrière nous. On va leur faire plaisir. On va essayer d'être à la hauteur de l'événement. On va se battre pour ça. On n'est pas en vacances. Nous sommes ici pour se battre, pour mettre nos fans dans de bonnes dispositions, pour satisfaire les fans de Simba. It's our job de faire ça. Voilà. On va se battre pour ça. On va pas se laisser faire jusqu'au dernière goutte de sueur.
Okay, anasema kazi yao ni moja tu, umeuliza kitu ategemea kutoka kwa sorry. Anachosema ni kwamba kubwa wanategemea kwanza wanategemea support kutoka kwa wapenzi wa Simba, na wanasema nyuma yao kuna watu ambao wanasupport hiyo game, kwa maana ya kwamba wako pamoja na training yake anayotoa na mafunzo yake. Kwa hiyo kikubwa sana wanategemea wao, kubwa ni kufurahisha wapenzi wa Simba, wafurahi, ndio lengo analokusudia. Kwa hiyo Simba wategemee kufurahishwa kutokana na mchezo ambao wanaenda kucheza.
One last question.
Coach, je le connais, il me connaît. Lui, il veut gagner, moi je veux gagner. Il a une équipe, moi j'ai une équipe. Ça veut pas dire que parce que je le connais que je vais gagner ou il me connaît qu'il va gagner. C'est pas ça. Moi, j'ai parlé du coach parce que je le connais. Il a beaucoup d'expérience en Afrique, comme moi. Et chacun défend les intérêts de son équipe. Moi, demain, c'est Simba. Point à la ligne. Demain, c'est notre match. On doit le gagner. On va le gagner. On va essayer de jouer à notre football. On va essayer de faire le maximum pour être à la hauteur de l'événement.
Anasema ametaja swala la kuwa anamfahamu kocha kwa sababu ya kueleza tu kwamba yeye anamfahamu na wanafahamiana na anajua ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini anasema yeye ana timu yake na mimi nina timu yangu. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba yeye atakapofika kesho hiyo itakuwa ni rahisi kwake kushinda au mwenzake kuweza kumshinda yeye. Cha msingi ni kwamba kila mmoja anaye akiwa na mbinu zake kwa lengo kubwa la kutaka kushinda. Kwa hiyo swala la kufahamiana liko pembeni. Cha msingi anasema full stop anaweka ni kwamba kinachotakiwa kesho ni pointi 3, ushindi kwa Simba.
Sawa, sasa tuelekee kwa captain match.
Salam alaikum. Yes, it's sure. Tomorrow we have a match, big match against Wydad Casablanca. This match, it's very important for us. This match is decisive for us, as for Wydad. We have to be strong. We have to be concentrate in the match. I hope the stakes don't kill the match, the game. But I have confidence of my player to make lot of efforts, to be patient for winning the match for our fans.
Questions to Coach Benchikha?
Wydad is a big team. We will play against them. We play at Marrakesh against them. We make good, good, good match. We can win in Marrakesh, but today is another match. They have a new coach. I know him. It's my friend. He is very, very big coach. What else? We are confident for our capacities to play the game. We miss two players in middle field. It's not easy, but all players are ready to play a good game For our fans. Thank you.
Another question, Sabaha. Asha.
Asante. Nafikiri gemu ambayo tumecheza Marrakech imeshakwisha. Kesho tunaenda katika mchezo mpya, na niseme tu kwamba tunafahamu umuhimu wa mechi ya kesho. Niseme tu kwamba tunaenda kucheza so mechi, tunaenda kucheza finali. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na yale ambayo yalitokea Morocco yameshapita. Nafikiri walimu waliona mazuri wameona, na yale ambayo tumeyakosea pia wameona na washarekebisha. Kwa hiyo naamini katika game ya kesho tutaenda katika game nzuri na tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutaweza kupata matokeo.
Haraka haraka pale, peleka mic.
Sisi kama wachezaji kwanza hatuna pressure yoyote. Nafikiri huu ni mchezo wa mpira na ni mchezo wa maandalizi. Nafikiri tumefanya kila liwezekanalo katika game zetu ambazo zilipita. Bahati mbaya hatukuwa katika ile nafasi yetu ambayo sisi kama wachezaji tunaifahamu au wapenda mpira au wana Simba wanaifahamu. Tupo katika kundi letu, tupo wa mwisho, lakini bado tuna michezo mingine ambayo inaendelea, na tukianza na mchezo wa kesho, tunafahamu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao tukiweza kupata matokeo yatafufua matumaini yote ya kurudi katika mbio zetu za kuingia katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda katika game ngumu. Wydad ni timu nzuri, wana timu nzuri, lakini pia sasa hivi na sisi nafasi yetu tupo nyumbani na kuweza kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na pia tunapata matokeo na tunarudi katika resi zetu za kuingia hatua inayofuata.
Asante Mohamed.